Kwanza nashukuru kwa wewe unayenitazama. Nataka nizungumze na wewe masuala machache au kanuni chache za mafanikio kwa muda huu. Nataka nizungumze somo linaloitwa njia za kudhibiti anguko na ukosefu wa fedha. Najua kuna watu wengi ambao wako kwenye harakati ya kutafuta fedha na wananitazama, na watu wengine wanawaza kutafuta pesa pia. Lakini kumbuka, utakapotafuta fedha, anguko linaweza likakukuta, na hakuna mtu ambaye hawezi kuanguka. Sasa nitaka nizungumze njia ya kudhibiti kuanguka, na nazungumza haya kwa sababu ya uzoefu wangu wa biashara zangu na nilikotoka, nilivyofanya biashara zangu. Kwa hiyo ninazungumza haya, ninajua kwa nini naeleza anguko. Jambo la kwanza litakaloweza kusaidia ili uweze kuzuia anguko ni kuandaa vyanzo vingi. Tengeneza vyanzo vingi vya mapato. Kama una biashara yako ya duka, andaa na kitu kingine. Lakini katika kuandaa, usiandae vyanzo vingi kwa mkupuo, andaa chanzo kimoja badala ya kingine. Ukianzisha duka likisimama na ukamtengeneza mtu wa kusimamia, nenda andaa kitu kingine. Na kile kingine ukishakiandaa kikakaa vizuri, andaa kingine. Usiwe na chanzo kimoja. Unaweza ukawa na mifugo pia, unaweza ukawa na shamba pia. Yaani maana yake usiwe na chanzo kimoja. Na ukiwa na vyanzo vingi, utakuwa umetengeneza uwezo mkubwa wa kuzuia anguko na ukosefu wa fedha katika maisha yako. Lakini jambo la pili ambalo nataka nizungumze ni kujilinda na mazungumzo unayoyazungumza katika maisha yako. Unazungumza nini kila kukicha? Kukicha asubuhi unazungumza nini? Lazima uzungumze maneno yatakayoelekea kukufanya ufanikiwe. Manake kama utakutana na changamoto fulani, basi uzungumze maneno yatakayoweza kufanya wewe uweze kuinua maisha yako. Sio maneno ya kushindwa, maneno ya kukunyanyua kwamba mimi nitafanikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni tajiri, mimi nitashinda, mimi sitaanguka kibiashara, nitafanikiwa, nitafanya biashara kubwa. Hata kama unao ndogo, lakini nitafanya biashara kubwa. Hata kama unapitia kwenye mazingira mbalimbali, yale mazingira unayoyapitia yasikufanye kuangusha shughuli unayoifanya, yasikufanye mpaka ukakosa fedha. Unafanya biashara zako, unafanya shughuli zako, elewa kabisa kwamba hiyo shughuli unaifanya, hizo biashara unazifanya, utafanikiwa tu. Kwa hiyo hakikisha hutengenezi mazingira ya kuzungumza maneno yatakayokufanya ushindwe. Kwa hiyo hata kama inawezekana watu wengi wakazungumza yote, wakawa naongea juu yako mabaya, wewe usisapoti, ni kupinga, unakataa uovu. Lakini jambo la tatu ambalo ni la mwisho kabisa ni kujiamini. Kujiamini na kukiamini kile unachokifanya. Kuna jambo fulani, labda umeanzisha mipango fulani, umeanzisha duka lako, umeanzisha biashara yako, umeajiriwa sehemu fulani. Wewe unachotakiwa ni kuamini kwamba utafanikiwa. Kwa hiyo jitihada zako, bidii zako, mikakati yako, juhudi zako, vile vitu vitakufanya uonekane kabisa kwamba tayari utafanikiwa, tayari anguko halitatokea katika biashara zako. Kwa hiyo ni lazima ujiamini mwenyewe. Wanaweza akatokea watu wakakwambia huwezi, wanaweza watu wakakwambia umeshindwa, wewe hutafanikiwa, wewe ni mtu ambaye ni maskini. Hapana. Na ndio maana nataka nizungumze na wewe kwamba kujiamini kwako kuna nguvu, kujiamini kwako kutaleta matunda. Matokeo yoyote yatakayotokea hakuna atakayoyaleta, yataletwa na wewe mwenyewe. Mungu alichokifanya, kwa sababu hakuna Mungu hajamuumba maskini, hakuna maskini Mungu aliyemuumba katika dunia hii, wote ni matajiri. Na sasa kwa sababu wote ni matajiri, kwa hiyo juhudi zako, bidii zako na kujiamini kwako kutaleta matunda na kuhakikisha wewe unafanikiwa. Kwa hiyo hakikisha wewe umefanikiwa, hakikisha wewe unajiamini, hakikisha wewe unaiamini ndoto yako, unaamini mipango yako, unaamini biashara zako, unaziamini. Usisubiri watu wakuaminishe kwamba mpaka waseme kwamba aisee umefanya jambo zuri ndio uamini. Hapana, wewe mwenyewe, kwa sababu umeamua. Nina uhakika kabisa kwamba haya mazungumzo ninayozungumza yatakusaidia, na kwa sababu yamenisaidia mimi na yanaendelea kunisaidia wewe unayenitazama, yatakusaidia. Karibu sana, nashukuru kwa sababu umenitazama na kuna kitu ambacho umeweza kukipokea. Asante sana, Mungu awabariki.